Hawezi. Yeye ni waziri mkuu. Maanake wale wengine wote wana ripoti kwake. Wanatoa ripoti kwa waziri mkuu. Kuna mtu ananielewa ninachosema? Sema waziri mkuu. Bwana wa mabwana. Kuna mabwana wengine wadogo. Sema mfalme wa wafalme. Kuna wafalme wengine wadogo. Sema Alfa na Omega. Maana huyu hana mwanzo wala hana mwisho, ni mwanzo na mwisho. Wengine wote wana mwanzo na mwisho. Yeye hana mwanzo wala hana mwisho. Yeye ndio Omega, ndio huyo huyo Alfa. Naongea na watu hapa. Sasa naomba nisikilize kwa makini sana. Utakapofahamu kuwa wewe ni kiumbe, mbingu zinapitisha kuwa Thomas ameelewa kuwa yeye ni kiumbe, John amefahamu kuwa yeye ni kiumbe. Utakapofahamu kule mbinguni inahesabika kuwa tayari umeshakuwa. Naongea na watu hapa. Ndio maana iko hivi, mbinguni ukiwaza tu kuwa, ukiwaza kuua, hata kama usipokuja kuua, unahesabika kuwa umefanya nini? Umeua. Yaani mbinguni ukiwaza kuua, hata kama usipokuja kuua, umeshahesabika umefanyaje? Umeua. Sijui kama naongea na watu hapa leo. Mbinguni wakijua au kwenye ufalme wa Mungu wakijua kuwa umejua kitu fulani, yaani wakijua kuwa umejua, unahesabika kuwa umeshakuwa hivyo. Anyway, ngoja niongee hivi. Ukijua tu kuwa unaweza kumwombea mtu akapona, tayari umeshakuwa hivyo, na ukimwombea mtu atapona. Ukijua tu kuwa una uwezo wa kufufua, yani kujua kwamba na uwezo wa kumwombea akafufuka, kile kitendo cha kujua ukimwombea atafufuka. Lakini kama hujui, utaomba mpaka wiki 3 afufuki mtu. Na kwa kadiri unavyoendelea kujua kuwa wewe ni masikini, kuwa umri umeenda uolewi tena, ndivyo ambavyo unazidi kujiweka kwenye yes. Naongea na watu hapa, eh? Naongea na watu hapa, eh? Naongea na watu hapa. Naongea na watu hapa. Yaani iko hivi, ukijua kwenye ufalme wa Mungu kuna vipande vinama kwenye ufalme vinakuwa vya kwako. Yaani kama unaumba ni kama vile unajiumbia. Kila unapojua unajiumbia, kila unapojua unajiongezea, kila unapofahamu unajiongezea. Na mimi nakushauri endelea kujua vingi ili uendelee kujiongezea vitu vingi. Hallelujah. Anyway. Ngoja nikutolee mfano wa kimwili haraka haraka ili tunakoelekea ukanielewe. Nani anajijua kwa ni mwanaume? Nikimwona mwanaume amenyosha mkono, hajanyosha mkono nitashangaa. Nani anajua kwa ni mwanamke? Kwa mfano akatokea mtu akakwambia wewe sio mwanamke. Hata kama akitokea mtu akikwambia wewe sio mwanamke, Kwa kuwa unajua wewe ni mwanamke, utaendelea kubaki kuwa mwanamke. Sijui kama naongea na watu hapa leo. Sikilizeni nikwambie, kwa Mungu chochote utakachokijua ndivyo hivyo hivyo utakavyokuwa. Kadiri unavyozidi kujua ndivyo ambavyo unaongezeka kujua, ndivyo unavyoongezeka kuwa kiumbe fulani. Kwa Mungu unafahamu nini ili uwe nani? Sio kwa kufunga na kuomba. Baba, nafunga na kuomba ili niwe mtu fulani. No.